Na tukiangazia mengine ni kwamba viongozi wa kike chini ya muungano wa Embrace Kenya wanaitaka serikali iweke mikakati ya kukabiliana na uhaba wa chakula nchini. Viongozi hao wanataka wanawake wahusishwe katika utungaji wa sera na utafutaji wa suluhu itakayotumika kuhakikisha kwamba taifa hili linaweza kukimu mahitaji ya chakula kwa raia wake. Walikuwa wakizungumza katika chuo kikuu cha JKUAT wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru.
And we've come together to address the challenges that we face as a country, especially where food security is concerned, and aligning it together with the Big Four agenda of His Excellency, the President Uhuru Kenyatta.
It's amazing what we have in this country and we don't harness it. So the reason why we as women who are supporting Embrace are moving is because we've realized the peace that has been given to us by the handshake is the reason why we now can talk issues. And so we will always continue talking issues. So today we are saying we are supporting the handshake and we support the Big Four agenda of the president, one of course which is food security and nutrition.
I come from a county which many of the times is faced with drought, famine. And it is important that we embrace technology to see that we are a food secure county.